Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba.
Okay.
Ya, tuko hapa na Lukamba. Jamaa naona amepita sijui mtaani, sijui alikuwa anaenda wapi huko. Watoto wa kike wakataka wote kupiga naye picha, wanasema wewe ni kaka mkombozi wa wanyonge.
Kaka wa taifa, kaka, kaka. Hao wote hao ni watu ambao ni wambea, wote wanafuatilia kinachoendelea mtandaoni.
Wote.
Kama ameshajipatia mashabiki eh.
Sasa sikia anasema wewe ni mkombozi.
Wewe ni mkombozi, kaka wa taifa, nipige picha kaka wa taifa jamani.
Ngoja Mange Kimambi tu anawaona. Haka kadada una taarifa yake haka.
Na huyo namfahamu, si babake ndio nani? Pumbavu! Unajifanya na wewe mwembamba si kama.
Ulilala na babako.
Matusi yake ni hayo anakuambia alionyeshwa na babake.
Kama ni wa kike, Mange Kimambi matusi yake ni alilala na babake.
Alionyeshwa na babake. Na mtoto alielewa kwanza ni wa babake. Na yeye mwenyewe watu wanasema Mange alilala na babake.
Yaani kwa kweli.
Mtoto wake wa kwanza ni wa babake. Jamani, shida hii.
Tunaona kama matusi mengine huyo. Ukiwa wa kike wewe ulilala na babako.
Ukiwa kiume unatembea na mamako. Wewe ni mchawi, unaingiliwa kinyume ya maumbile. Ndio vitu vyake vikubwa.
Unajiuza
Ndio vitu vyake vikubwa.
Ukraine huko. Haya bwana jamani.
Madangote siko hivi na hivi. Mchawi mkubwa yule analoga mpaka mchana.
Haya jamani, Lukamba ameweza kupost hapa bwana video akiwa na hao mashabiki zake, tuangalie hapo.
Kaka la taifa hilo jioni ya leo.
Maliza jamani, tupige na kaka wa taifa. Hivi mimi nimechokesa kwenye map jamani na sisi. Kaka wa taifa mimi bado jamani. Nibe vizuri vizuri. Ah, mwambie baadaye. Kuna kaka wa taifa.
Mnaanza kukataa tu anyway.
So kama hapo tumetoka kuangalia, kaja akasema kaka wa taifa na wadogo zake. Yaani unaona kabisa taifa limepata mkombozi.
Yeye mwenyewe anajikubali yani kwamba sasa hivi kidogo naona mambo yanaenda kuwa fresh.
Taifa.
Lakini sasa si kwamba Mange ameacha. Unajua ni kupata mkombozi maana yake yule mtu alikuwa na wataki wa Tanzania ameshatulia.
Yaani yeye huyu anachosema ni atakuwa na dili na kila kitu ambacho Mange Kimambi anakuwa anakipost.
Na Mange Kimambi kafanya hiki anakuja anamkosoa. Acha ujinga. Lakini Mange nafikiri ataacha. Mange kabisa ni wa kuacha kabisa hii kazi. Kaka akafikiria atengeneze kitu kama app, ni mwisho wa siku anapiga hela kweli kirahisi tu.
Sasa Lukamba anasema unaona kabisa watu wanafurahi, taifa limepata mkombozi, vijana sura zimejaa furaha. Anasema mwambieni dada aje nyumbani.
Arudi nyumbani. Tumeshamsamehe.
Kwa sababu kijana yupo kusimamia haki ya Watanzania.
Na watu sasa wanapata wanatabasamu, wanakuja kulilia kupiga picha. Haya.
Mwozi Yobo akaja akaweka emoji ya love.
Nimependa hiyo.
Maana huyu taumbuliwa.
Na nani?
Huyu pia aishagawahi kuanikwa Mwozi Yobo.
Kila kitu. Hana hela, hatoi matumizi,
Hatoi matumizi kwa mzazi mwenzake. Hadi mzazi mwenzake akasema hapana jamani.
tatuma mia mara mimi.
Mimi mbona jamani zipo mipaka miamala.
Nilikuwa nakustiri kama mwanamke. Yaani Mange wanasema kwamba huwa hapendi kukosolewa. Yaani alichokiongea akija kumkosoa ni kama vile anaandika habari za uongo.
Yeah.
Sasa yuko kaja akasema kwamba nilikuwa nakustiri mwanamke, mlimtelekeza wote na wewe mwenyewe ukiwemo.
Baada ya yule mwanamke
Mwanamke kuja kusema kwamba hapana bana, unataka kumsingizia Moze anatuma hela na miama atawapa. Akasema kwamba wewe nilikuwa nakustiri tu kama mwanamke mwenzangu.
mlimtupa mtoto wote.
Kwa Mange ndo na nilikuwa nasema kwamba hivi, yani wewe upendi kukosolewa. Kile kitu unachokifanya unataka kionekane cha ukweli, kumbe vitu vingine unatunga vya uongo. Hatari.
Malkia Karen akaja akasema kwamba ka, alafu akamtagi IMCS. Kwamba sasa
Njoo uone mume wako.
ulimsamehe jana, leo ona anavyokumbatia watoto.
Hii inasababisha pia mwanamke akupende zaidi. Yaani mwanamke wako akupende. Kumbe mwanaume wangu watu wengi wanatamani hadi wanatamani kupiga naye picha. Unajua zile, yani hiyo kidogo inaongeza upendo kwa mke wako. Kumbe unamchukulia poa, alafu kumbe yaani unakuta ndani na kudharau, kumbe alafu kisha kuna jamani, jamani kapteni, jamani tupige, naomba nipige picha naye. Alafu kuna mke anasema, kumbe watu wanamkubali hivi. Kwa ni mpende, kuna hatari ya kuja kuibiwa. Unaweza kuibiwa chapo dakika moja tu mapema, mbona mambo yakaharibikiana.
Hii hapo si sana na ndi Harmonize alivyosema kwa Kajala kwamba tembo na ujeshi wake nilikesha kwako napigwa mvua, jua linaniwakia.
Okay.
Kuna watu wanatamani wapige tu picha na mimi, lakini mwisho wa siku kukuona wewe na kunisha.
Ikawa ni kazi. Tembo na ujeshi wangu ni getini kwake nilikesha.
Kwamba kuna watu wanatamani wapige picha na mimi, kunipata ni shida, na mimi kumbe nateseka kumpata Kajala.
Lakini yeye alikuwa anateseka sehemu. Getini anajipitisha usiku atatoka.
Tembo na ujeshi wangu jetini kwako nilikesha, yani nini kila kitu changu nikakupatia wewe.
Nyimbo za watu usifanyie remix.
Sasa bwana akaja akaona comment ya Marikia Karen, akaja sasa akamjibu kwa kucheka na kukimbia, kwa wanaume hawa.
Ni hatari. Kaka wa taifa anapendwa. Anafurahi sana hapo kwa sasa kama na mwanaume na gentleman, kumbe wanalielewa sana watu sana wakaka. Ndio hivyo. Linda sana mali yako.
Mwingine sasa kwamba punguza wivu Sesi, wewe ndo mke bwana.
Sawa.
Kaja akasema kwamba we Karen, wewe shauri yako umemwita Sesi wa nini? Kwa sasa kwamba kwani hadi umtagi jamani? Mwingine sasa kwamba da huyu jamaa bwana Lukamba. Kwa sasa kwamba kijiji chako kaka. Kwa sasa kwamba kesho lazima tuandikiwe barua ya msamaha kwa shemeji yetu.
Nani? Lukamba?
Kwa kwamba kesho lazima tuandikiwe barua ya msamaha kwa shemeji yetu.
Okay.
Kwa sasa kwamba hivi inakuwaje unamshobokia mtu kisa ni msanii? Yaani mimi hata aje Beyonce sijishobokeshi.
Kuna mapenzi naye. Yaani manake ukiona hivyo wewe kuna engo yako pia ambao unashobokaga sana.
Una engo yako labda matajiri.
Matajiri una jamani ndio unanukia. Hao yani. Kwa sababu kama kana yani kila mtu ana kitu ambacho anakipenda. Mimi nikimwona mimi fulani, nasema wewe jiulize.
Kama ushobokea mtu unashobokea hata ndege.
Salamu SK Shobo yani alikuwa anamtafuta Jay-Z apige naye picha na penyeza tu. Akamzuia mabodyguard. Wewe jiulize kwamba ni mwamba alikuwa anampenda na alivyo una umwamba wake, lakini alikuwa anamkubali sana Jay-Z. Alipomwona anasema lazima tu nipige naye picha leo. Anapinya penyeza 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 tu, bahati mbaya akabidi apige picha kwa mbali kwamba Jay-Z huyu hapo na mimi niko kwa pembeni hapo umeniona. Ndio anaposti hiyo picha na ka video ambao anamsukuma anamzuia zuia, huwa anaposti na kwamba hiyo siku nilikuwa na yani na force ni nipige naye picha mwamba nimshike tu mkono. Kwa hiyo ni ushabiki wa nguvu tunasema, mtu anakuwa anamkubali mwamba ni hatari.
Sasa kwamba hiyo ni roho ya maskini kemea.
Ya kwaje? Kuchukia watu. Okay.
Sasa kwamba waambie hawa wajinga wajinga waelewe. Eti nyo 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 nyo. Beyonce wa wapi wewe? Anasema kwamba wewe tunakujua ni timu Mchumali.
Aweze ukashoboka kwa watu wa Wasafi.
Sasa kwamba ukiona hivyo ujue una roho ya kichawi ila hujajijua tu. Uende kwenye kipaji chako.
Roho sio nzuri. Hamia kwenye engo yako ambayo ni sahihi.
Mwingine sasa kwamba sababu ndiye mtu wa kwanza Tanzania kula bato na Kigagula na kumpa za uso za kutosha, ndio maana watu wanamshobokea.
Mzee wa mjegeje. Woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.